Maji yalikuwa yanakakamia wakati wa kiangazi kama saizi, ni changamoto kubwa sana, tulikuwa hatupati maji. Tunashukuru kwa kutuletea mradi huu wa maji, tutakuwa tunapata unafuu.
Engineer Stella Manyanya amekuwa mfuatiliaji kila kona, yupo kwenye afya, yupo kwenye barabara, yupo kwenye maji, yupo. Mheshimiwa Mbunge, kwa niaba ya kamati ya siasa na sekretarieti tunakupongeza sana. Ni wabunge wachache sana wafuatiliaji. Ulikuwa na uwezo wa kukaa Dar es Salaam, ulikuwa na uwezo wa kukaa Dodoma, ukala Bata, lakini upo hapa Kimbango na wananchi wako. Maji yatakayopatikana hapa yatawasaidia wananchi wetu.
Namshukuru na kumpongeza sana rais wetu. Kama ambavyo inaeleweka, mitambo hii ililetwa kipindi kile cha Uviko, kwamba katika baadhi ya fedha akaona zitumike kwa ajili ya kupata maji ambayo yatawasaidia wananchi, na kuna maeneo ambayo vyanzo vyake vya maji ni vya shida, hususan kwenye kata hii ya Luhangalasi. Kata hii haina chanzo cha maji cha kuaminika, tumeshatafuta sana. Kwa hiyo katika visima vitano ambavyo wabunge tumepewa kila jimbo, mimi niliona kwamba visima vinne vifike katika vijiji vya kata hii ya Luhangalasi, yaani hapa Kimbango, Malamala, lakini pia na Luhangalasi yenyewe. Rais wetu amedhamiria kumtoa ndoo mama kichwani. Waziri wetu Aweso yupo bega kwa bega na wananchi kuhakikisha kwamba anafikisha adhima ya Mheshimiwa Rais kama inavyohitajika.
Kwenye kata yangu ni moja ya kata ambayo ina shida sana ya maji, na kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Nyasa amejitahidi kutuma wataalamu zaidi ya mara 4 ili kutafuta chanzo ambacho kitaweza kutoa maji na kuhudumia kwa wananchi hawa. Kama alivyoeleza hapo, tumepata chanzo kireketi ambacho kitakuwa na uwezo wa kulisha maji kwenye kutoa huduma ya maji kwenye vijiji vyetu hivi vitatu, kijiji cha Kimbango, Luhangalasi na Malamala. Kwa hiyo tunashukuru kwa hatua hii ambayo ameanza nayo.